Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Nabii Linus Tesha. Nataka tukaangalie kwa umakini kabisa somo letu linaloitwa namna ambavyo shetani anashambulia lango lako la baraka, ama namna shetani anavyoshambulia muujiza ambao umekuwa unauhitaji kwa muda mrefu. Tuangalia somo letu kupitia kitabu cha Mwanzo sura 25 na mstari wa 21. Biblia inasema Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake. Watoto wakashindana tumboni mwake. Biblia inasema kwamba wakati Isaka ameomba, lakini alijibiwa. Alivyojibiwa kulikuwa na muujiza wa mapacha, na ule muujiza wa mapacha tunaona ya kwamba wale mapacha wakaanza kushindana, shida ikaanza pale pale. Mimi nasema ya kwamba naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwa faa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako, watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Nataka mtazamaji wangu uweze kujua kwamba yumkini kuna aina fulani ya baraka unaitafuta kwa muda mrefu sana, na umemuuliza Mungu kwa ajili ya jambo hilo, lakini hapo hapo ndipo shetani wakati mwingine atakapotumia kwa ajili ya kukuumiza. Yumkini ulikuwa unatamani sana biashara kubwa, lakini katika hiyo biashara shetani anaweza akafanya mbinu mbalimbali za kusababisha hata inafika mahali hata unamsahau Mungu. Unaweza ukawa kwamba labda ulikuwa unatamani kabisa ya kwamba uweze kusoma na ufike mbali, lakini pale pale kwenye ule mlango wa masomo shetani akashambulia. Yumkini pia ulikuwa unatamani mume, ulikuwa unatamani mke, ulikuwa unatamani sana ndoa, lakini katika mlango huo huo shetani akatumia kuvuruga maisha yako na kukutesa na kukuumiza. Nataka nikwambie mtazamaji wangu, lazima ujue mbinu ambazo shetani anatumia kupitia lile lango lako la baraka ili kukutesa. Mungu akubariki sana. Fuatilia sehemu ya pili alafu utanielewa vizuri.